Mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani ambapo Mission FC ilitawazwa mshindi wa mashindano ya soka ya kombe la Mahastla baada ya kuilaza 26 All Stars FC mabao 2-0 katika mechi ya kusisimua ya fainali iliyoandaliwa katika uwanja wa Muhuri Mushiri pale Ruai, Nairobi.
Mission FC ilitawazwa bingwa wa kombe hilo baada ya kuinyuka 26 All Stars katika fainali iliyokuwa ya kusisimua. Charles Nasi alifungia Mission FC mabao hayo mawili katika dakika 63 na 72. Mashindano hayo yalikusudiwa kukuza kiwango cha soka katika eneo hilo ambalo linawakilishwa na timu nne pekee katika ligi za daraja gatuzini.
Ruai Sport imekuwa iko chini kiasi juu currently kuna timu chache sana, kama timu ziko county league saizi zile ziko up the game ni timu kama Ruai Flames na Ilibidi, hao ndio wako county, hizo zingine zote ziko sub county. So kupromote ile growth ya football hapa Ruai, tulikuwa na hii tournament ni poa, tuite mafans pia wajue Ruai imerudi tona, imerudi ball, imerudi ile style yake ya kitambo. Nikirika na hii expectation pia, as in hatuku expect such teams zinaweza fika finali. Kama sisi Ruai Flames tulikuwa the best team in the tournament, lakini naona tulitolewa from the word go. Lakini pia hao wamefika finali ni 26 All Stars na Mission FC, of which inatoka Choka. So tuko proud sana wamefika finali.
Licha ya harakati za kukuza vipaji, uhaba wa viwanja umedumaza juhudi hizo, huku viongozi wa vijana wakitaka kufanyia ukarabati wa viwanja vilivyoko.
Ya county iweze kusaidia vijana. Ukitazama uwanja huu si nzuri, haiko katika hali nzuri. Naomba bwana gavana na usimamizi wa NIMS, hata kama wanaweza jaribu kukarabati uwanja, waekee watu shades ili vijana wapate chance ya kuja kujientertain na kujikeep busy, na wataepuka na mambo mengi ya uhalifu na mambo ya kidunia. Jaribu kufanya jambo fulani lakini hawana uwezo ya kutosha. So serikali ikaweza kuingilia kati na isaidie talanta mtaani, tutaweza kusonga mbele na tutaweza kutoa wachezaji wengi wenye ubunifu wa hali ya juu.
Mashindano hayo yaliyodumu kwa muda wa juma moja yalizishirikisha jumla ya timu 8.